Tamaa imeniponza sehemu ya 3. Siku zote namba huanza na 0, 1, 2, 3 na kuendelea. Hakuna moja pasipo sifuri. Pia herufi huanza na A, B, C na kuendelea. Lakini leo mimi nilitaka nianze safari yangu ya maisha na namba 10. Nilisahau kwamba kuna namba 0 1 kabla sijafika 1 0. Ni nani ni mlaumu? Ni nani awe msaada katika maisha yangu? Kwa tamaa yangu ya usiku mmoja iliyoniponza. Tamaa imeniponza. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Lea amepata mpenzi mwingine wa kitajiri ambaye wameahidiana wakutane jijini Dodoma. Na siku ya ahadi ilipofika, Lea alijiandaa kwa ajili ya kwenda kuonana na huyo mpenzi wake mpya. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Lakini msikilizaji, itakuwa ni vizuri zaidi kama ukipita pale YouTube usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata simulizi zote mpya ambazo nakuwa nazirusha hapa YouTube. Tuendelee tulipoishia. Basi siku hiyo ya Jumatano asubuhi saa 11 niliwahi stendi ya mabasi ili nisije kuchelewa mabasi yaendayo jijini Dodoma. Basi nikafanikiwa kupanda moja ya basi lililokuwa likielekea jijini Dodoma, na saa 12 kamili asubuhi gari nililolipanda likaanza safari. Lakini njia nzima nilikuwa na maswali mengi yaliyokosa majibu. Nilikuwa nawaza, huyo Emily nikimwona live ni mtu aina gani? Isije ikawa kwenye mitandao ya kijamii ameweka picha ya kijana, kumbe yeye ni mzee. Kwa sababu watu waongo kweli siku hizi. Wanatumia picha za watu wengine katika akaunti zao za mitandao ya kijamii ili kuwavutia watazamaji na kujipatia wafuasi katika mitandao hiyo. Yaani kama ikitokea yule kwenye picha sio mwenyewe Emily, basi namwacha leo leo na kesho nitageuza kurudi jijini Arusha. Nilikuwa najiuliza maswali mengi huku safari ikiendelea kuelekea jijini Dodoma. Lakini kitu kingine nikawa nawaza kwamba hivi Emily kama kweli ni kijana, hivi ni kweli atatimiza ahadi tuliyowekeana au ndio atanizidi ujanja? Lakini nikajipa moyo kwamba hawezi kunisumbua kwa lolote kwa sababu mimi pia ni mtoto wa mjini. Kichwani mwangu mawazo yalikuwa yanapishana, likisha wazo moja linafuata wazo jingine. Mwisho nikapitiwa na usingizi, nikaja kushtushwa na mlio wa simu. Simu yangu ilikuwa ikiita. Kuangalia katika kioo, alikuwa ni Emily ndiye aliyekuwa akipiga simu. Nikapokea kisha kaniambia, "Hello Lea." Nikamwambia, "Hello Emily, niambie." Emily akasema, "Freshi, pole na safari mpenzi." Nikamwambia asante, kisha nikamuuliza, "Sasa nikifika nifikie wapi? Kwa sababu tayari nishachoka na safari." Emily akaniambia, "Aha, ukifika stendi nipigie, nitakufuata kwa sababu mimi nipo karibu na stendi." Nikamwambia sawa, nafika mida kama ya saa 8 hivi mchana, nitakuwa tayari nimeshafika hapo stendi. Emily akaniambia sawa, nakusubiri. Baada ya hapo akakata simu. Kweli mida kama saa 8:30 hivi mchana nikawasili jijini Dodoma. Nikampigia simu Emily kumtaarifu kwamba tayari nimefika. Emily akaniambia sawa, nakuja kukuchukua. Baada kama ya dakika 5 hivi Emily akafika. Kwa mara ya kwanza nilimwona Emily mubashara kabisa. Emily alikuwa ni kijana mzuri, alivutia tu kwa kumtazama machoni. Kwa mwendo wa kudundadunda, mwendo wa kiume, Emily akaanza kunisogelea, na alipokaribia kufika karibu yangu akaachia tabasamu murua kabisa, akaniambia, "Mpenzi, karibu, nimefika kabla yako, pole na safari." Kila mtu ambaye alikuwa karibu yangu alikuwa akimshangaa mkaka huyu handsome. Nikamwangalia usoni, kisha kwa tabasamu pana nikamwambia, "Asante kipenzi, nimekaribia." Basi Emily akanishika mkono, kisha tukaelekea alipopaki gari lake. We, asikwambie mtu, lilikuwa ni gari la kifahari sana na alikuwa na walinzi ambao walikuwa wanamlinda. Tulipokaribia kulifikia gari, walinzi wale kwa heshima wakatufungulia mlango wa gari, kisha tukaingia ndani ya gari, mimi pamoja na Emily. Moyoni nilikuwa nawaza, hivi huyo mtu ni mtu wa namna gani? Nani nani? Mbona anaonekana ana maisha mazuri sana hadi ananitisha? Yaani nimepokelewa kama binti mfalme katika himaya ambayo bado sijaifahamu. Nilikuwa mpole sana. Kwa wakati huo Emily ndiye aliyekuwa wa kwanza kuvunja ukimya na kuniambia kwamba, "Vipi malkia wangu, Unawaza nini kipenzi? Umepoa sana. Nikamwambia kwa nini Emily? Mbona mimi nipo kawaida sana? Emily akaniambia hapana bwana, ila naona wazi umepoteza uchangamfu katika nuru ya uso wako, au hujavutiwa na mimi, au mimi sio yule uliotegemea kumuona mbele ya macho yako. Huenda kutegemea kuniona nikiwa katika muonekano huu. Kuwa huru Lea, niambie ukweli, hujavutiwa kwa na mimi? Nikamwambia Emily, hayo yote yanatokea wapi jamani? Hayo ni mawazo yako tu. Yote kwa yote, nimependezwa na jinsi ulivyo. Emily akaniambia, we, kweli Lea? Nikamwambia ndiyo, ni kweli. Emily akasema, wow, nimefurahi kusikia hivyo. Ukimya wako ulinitisha ujue. Nikawa najiuliza, au hujanipenda? Kumbe niliwaza ndivyo sivyo. Nisamee kipenzi changu kwa kukuwazia mabaya. Nikamwambia hata usijali, mimi niko poa tu. Basi wakati tunaendelea na maongezi, ghafla tukafika katika hoteli kubwa tena ya kifahari kutoka hapa jijini Dodoma. Walinzi wakashuka kisha wakatufungulia mlango, mimi pamoja na Emily. Tukashuka kisha Emily akaniambia karibu kipenzi, hii ndio sehemu niliyofikia. Vipi, pamekuridhisha au tuhamie sehemu nzuri zaidi? Nikamwambia hapana, hapa tu panatosha. Kwani unataka kuniambia kuna sehemu nyingine nzuri zaidi ya hii? Akasema huenda zipo, lakini mimi nilipendezwa zaidi na hapa. Kama umepapenda basi karibu mpenzi. Nikamwambia asante. Hoteli ile ilikuwa na mandhari nzuri jamani. Yaani ni kama nilikuwa katika paradiso ndogo ya hapa duniani. Nikajisemea kimoyomoyo, jamani, kuna watu wanaishi duniani, sisi wengine ni wasindikizaji tu wa watu wanaoishi. Nilijisemea maneno haya huko nikiendelea kuangaza mandhari ya hoteli hii hadi tukafika katika chumba alichofikia Emily. Chumba kilikuwa ni chumba kizuri sana. Kilikuwa ni chumba chenye mandhari ya kupendeza, harufu nzuri ya kuvutia na kiyoyozi kwa mbali. Pia chumba kilikuwa ni kikubwa sana. Sijui alilipa shilingi ngapi katika chumba hicho. Wakati naendelea kushangaa, Emily akaniambia kwa mara nyingine, karibu malkia wangu, unaweza kwenda kuoga ili kuondoa uchovu. Mimi niko eneo la ukumbini na kusubiri. Nikamwambia sawa, asante, basi ngoja nikaoge. Basi Emily akaelekea ukumbini aliponiambia, na mimi nikaelekea bafuni kuoga. Nilipomaliza kuoga nikachukua gauni langu lenye rangi ya maruni. Ilikuwa ni gauni ndefu yenye mpasuo wa kati pembeni, lakini pia ilikuwa ni mgongo wazi. Gauni hili nilinunua kwa ajili ya kuonana na Emily. Nikachukua na viatu vyangu virefu ambavyo ni vyeusi vilivyonakishiwa kwa urembo wa rangi ya gold. Nikapaka poda yangu vizuri na nikaongezea mapambo mengine katika mwili wangu kama hereni pamoja na kuvaa cheni, vitu ambavyo viliniongezea muonekano mzuri zaidi na kuonekana mrembo zaidi. Baada ya kujiridhisha kama nimependeza, nikajisogeza katika kioo kisha nikajizungusha mara mbili huku nikijaribia kutembea mwendo wa kimisi, huku nikijisemea kimoyomoyo kwamba Emily hawezi kuniacha. Kwa muonekano huu ni lazima tu atapagawa na mimi, kwa sababu naonekana ni mrembo zaidi. Ni lazima ataharakisha kutaka kufunga ndoa na mimi kwa kuogopa kunipoteza. Baada ya kujiridhisha kwamba nimependeza, nikachukua perfume yenye harufu nzuri ambayo harufu yake ilikuwa imepoa, lakini ilikuwa inanukia vizuri, ilikuwa imchoshe mnusaji kuweza kuinusa harufu yangu. Kisha nikajipulizia mwilini na kuanza kupiga hatua kuelekea nje. Nilipotoka tu nikamwona Emily akiwa amekaa huku akiendelea kuperuzi simu yake. Aliponiona tu akasema, wow, mashallah, umependeza sana mpenzi wangu. Kumbe wewe ni mzuri zaidi ukiwa live, eh? Tofauti hata katika mitandao ya kijamii. Kiukweli umependeza sana hadi nakuonea wivu. Nikamwambia, wivu tena Emily? Wivu gani tena huo ambao unanionea mimi jamani? Emily akaniambia, kwani wewe huoni Lea? Hujioni ulivyopendeza? Angalia, hata wahudumu wanakutolea macho kwa namna ulivyopendeza, na kupendeza kwako kumebebwa na uzuri wako, unanifanya nizidi kukupenda. Basi malikia wangu, sifa zote nisije kuzimalizia hapa, kwa sababu tuna mengi ya kuzungumza mimi na wewe. Twende tukakae ili tukaongee vizuri zaidi. Basi Emily akanishika mkono kisha tukaelekea ile sehemu ambayo Emily alikaa mwanzo. Ukweli ni kwamba nilijiona nipo katika ulimwengu mwingine kabisa. Yaani kuna muda nikawa najutia kwa nini nilikuwa katika mahusiano na Frenki, mtu ambaye amenichelewesha kukutana na mwanaume handsome na tajiri kama Emily. Yaani hapa sikuwaza kwamba kuna kusalitiwa. Nilichokiwaza ni raha ambazo nilikuwa nazipata kwa wakati huo.
Siku hiyo tuliongea mambo mengi mimi pamoja na Emily, lakini nilimsisitiza kwamba nimekuja Dodoma kwa ajili ya mimi na yeye kufahamiana tu na si kitu kingine. Emily akaniambia, haina shida malkia wangu, mimi nimekuelewa na ndio maana nimechukua vyumba viwili, kile ulichofikia ni cha kwako na kingine ni changu, sitaki kukuvunjia ahadi niliyokuwekea. Nikafurahi kusikia hivyo. Basi siku hiyo tulienjoy sana mimi pamoja na Emily. Tulizunguka katika sehemu mbalimbali ya jiji la Dodoma. Tulikunywa, tulikula huku tukifurahia maisha. Lea mimi nikajiona tayari nimeanza kuzifikia ndoto zangu za kuishi maisha ya kifahari. Tulizungumza mimi pamoja na Emily hadi pale mishale ya saa 4 kamili usiku. Ndipo tukaelekea hotelini kwa ajili ya kupumzika. Na tulipofika hotelini, mimi nikaingia katika chumba changu na Emily akaingia katika chumba chake. Baada tu ya mimi kuingia chumbani kwangu, nikachukua simu na kumpigia rafiki yangu Rehema ili nimtambie mambo mazuri aliyonifanyia mpenzi wangu Emily. Baada ya Rehema kupokea simu, akaanza kuniambia, shoga we, na kuona mke wa tajiri mtarajiwa, usiniambie hiyo hoteli ipo hapa hapa Tanzania? Nikamwambia ndiyo shoga yangu, ipo hapa hapa Tanzania. Subiri nikuonyeshe mandhari ya hiyo hoteli. Nikasimama kisha nikaanza kuzunguka na simu ili kumuonyesha Rehema sehemu niliyopo kwamba ni sehemu nzuri tena ya kifahari, kwa sababu Rehema nilimpigia simu kwa njia ya video. Rehema akawa anashangaa, akasema jamani, kweli shogangu umepata? Mbona upo sehemu nzuri hivyo? Nikamwambia ndio hivyo, na kama itoshi, hichi chumba kanikodishia peke yangu na yeye yupo katika chumba chake, kwa sababu mimi na yeye tuna malengo makubwa sana ya kuja kufunga ndoa hapo baadaye, hivyo bado tunachunguzana. Rehema akaniambia, Lea kweli pamoja na huduma zote alizokufanyia hahitaji chochote kutoka kwako? Du, mbona hatari kwa dunia hii, usawa huu, yaani mtu akuhudumie atumie pesa zake bure bure tu pasipo kupata chochote, hao ni maajabu shoga yangu. Nikamwambia hata sio maajabu rafiki yangu, ni uaminifu tu ambao tumejiwekea mimi pamoja na Emily. Rehema akaniambia, uaminifu? Kweli wewe unachekesha. Kuna uaminifu katika karne hii? Huyo kaka itakuwa hana nguvu za kiume, au ni mshirikina, anataka achukue nyota yako, au ana mipango mibaya na wewe. Hakuna kitu kinatoka bure bure, hususan kwa hawa watu matajiri shoga yangu. Maneno haya ya Rehema yakaanza kuniogopesha. Nikamwambia sasa shoga yangu nifanyeje? Ndio kwanza mwenzio nishanasa kwa huyu kaka jamani. Rehema akaniambia, cha kufanya wewe jifanye umepata dharura nyumbani, unahitajika siku ya kesho, ili asifanikiwe lengo lake kama alikuwa na lengo baya. Nikamwambia sawa shoga yangu, asante kwa ushauri wako. Wakati naendelea kuongea na Rehema, mlango wa chumba changu ukagongwa. Nikamwambia Rehema, mlango unagongwa, ngoja nimsikilize anayegonga, nitakupigia tena baadaye, sawa shoga yangu? Rehema akasema sawa shoga, nasubiri huo ubuyu wa moto moto kabla hujapoa. Nikamwambia hata usijali. Basi nikakata simu huku nikielekea mlangoni kufungua mlango ili nifahamu ni nani ambaye alikuwa ananigongea mlango. Ile kufika tu mlangoni, kumbe alikuwa ni Emily. Nikashangaa kumuona usiku ule katika chumba changu. Nikasema vipi Emily, kuna shida? Mbona usiku chumbani kwangu? Emily akasema, oh, hata hakuna shida malkia wangu, lakini nimekaa chumbani peke yangu nikajihisi mpweke na sina usingizi. Pia kesho nimepigiwa simu natakiwa niende nchini Marekani na ndege ya saa 8 mchana. Hivyo nikaona si vibaya kuja kwako tupige stori mbili tatu, kwa sababu kesho hatutakuwa na muda wa kuongea vizuri mimi na wewe. Lakini pia kama hautakuwa tayari kuongea na mimi kwa wakati huu, basi ngoja nikacheze game na jamaa wengine. Nikamwambia Emily, oh hapana, hujakosea, karibu ndani, karibu tuongee hadi pale utakapopata usingizi utaenda chumbani kwako. Akaniambia oh kweli Lea, asante kipenzi changu. Basi Emily akaingia ndani na tukaanza kupiga stori za kawaida tu. Lakini kadri muda ulivyokuwa unaendelea, Emily alikuwa akinisogelea mwilini. Nilijaribu sana kumkwepa, lakini Emily alinizidi ujanja. Tukajikuta tukivunja ahadi tuliyowekeana mimi pamoja na Emily. Na baada ya hapo nilimuuliza Emily, Emily, ni yapi malengo yako hadi sasa? Kwa sababu mimi sikujipanga kufanya chochote na wewe, ukizingatia nipo katika siku zangu za hatari na hatujatumia kinga yoyote ile. Vipi kama nikipata ujauzito? Mbali na ujauzito, kuna magonjwa ya zinaa pia Emily. Nitakuamini vipi Emily na hatujawahi kupima afya zetu mimi pamoja na wewe? Naogopa mwenzio. Emily akaniambia, oh, samahani sana mpenzi wangu, Samahani kwa kuvunja ahadi tuliojiwekea, lakini ni hisia za ujana tu zimenizidia kutokana na uzuri wako ulionao, na ukizingatia siku ya leo umependeza sana kipenzi changu. Kingine ni kutoe hofu tu kwamba mimi ni mzima wa afya kabisa na ninajiamini niko sawa kabisa. Kingine usihofu kuhusu ujauzito, kama utaupata, hata mimi napenda sana watoto. Tena ukibeba ujauzito wangu nitakupenda maradufu zaidi ya vile ambavyo nimekupenda. Hata usiwaze mpenzi wangu, upo na mtu makini. Nikamwambia kweli Emily? Emily akasema ndio, niamini mimi, ni ukweli mtupu usiopingika, hata usiwaze. Nikamwambia sawa, nimefurahi kusikia hivyo. Basi siku hiyo tulilala pamoja katika chumba changu mimi pamoja na Emily. Na kulipopambazuka, basi nikajiandaa kwa ajili ya kurudi nyumbani kwangu huko jijini Arusha. Nilipomaliza kujiandaa, Emily akanipakiza katika gari yake ya kifahari na moja kwa moja akanipeleka stendi ya mabasi. Alinifanyia taratibu zote za mimi kusafiri, na kabla sijaondoka akanipatia shilingi milioni 1 kwa ajili ya kunisaidia njiani. Kisha akamalizia kwa kunikisi katika paji la uso. Kisha akaniambia, nakupenda sana mpenzi wangu Lea. Pia nimefurahi kufahamiana na wewe kiundani zaidi. Lakini mpenzi wangu, asante sana kwa zawadi ulionipatia jana. Lakini pia kitu kimoja ambacho hutakiwi kusahau ukiwa safarini mpenzi, usisahau kunijuza kila hatua hadi utakapofika, sawa malkia wangu? Nikamwambia sawa Emily, nimekuelewa, nitafanya hivyo. Asante pia kwa kunijali. Emily akaniambia, usitie shaka kipenzi changu, ni wajibu wangu kukujali kwa sababu kwa sasa wewe ni jukumu langu. Basi baada ya maongezi mimi nikapanda basi, na safari nzima nilikuwa nikiwasiliana na Emily, na kila kituo ambacho nilikuwa napita nilikuwa namwambia Emily. Hatimaye nikafika jijini Arusha. Nikaelekea nyumbani, nikaoga, nikapika, nikala, kisha nikaelekea chumbani kujilaza, lakini pia kupata wakati mzuri wa kuongea na mpenzi wangu mpya Emily. Basi nikampigia Emily simu, kisha akapokea na kuniambia, niambie kipenzi, nilikuwa naisubiri simu yako kwa hamu kweli. Vipi mama, umefika? Nikamwambia ndio, nimefika mpenzi, tena nimefika muda sana. Yaani nimefika, nimeoga, nimepika, nimekula, hapa ndo nimesema ngoja nipumzike, nipate muda mzuri wa kuongea na yeye mpenzi wangu. Emily akaniambia, Lea, acha roho mbaya. Nikamwambia Emily, roho mbaya? Roho mbaya gani tena hiyo Emily ambayo mimi siifahamu? Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya 3 wa simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Tamaa Imeniponza. Ni tamaa ipi ambayo imemponza mrembo Lea? Bado ana safari ndefu ya kuweza kutueleza ni kipi ambacho kimemsibu hadi kufikia hatua ya kutueleza kisa hiki kwamba tamaa imemponza. Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Lakini pale YouTube usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Tamaa Imeniponza.